Shalom watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, na tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam, na Mungu ametupa neema leo tujifunze. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba hizi ni zawadi ambazo Yesu Kristo anaweza kukupa bila gharama yoyote unapomjua na ukamfuatilia na ukaelewa. Maisha ya wanadamu wengi hawajui, hawafahamu, hawapati matokeo makuu ya Mungu, si kwa sababu Yesu anakuwa hataki kuwasaidia, ila wengi hawajui. Kumbuka ukisoma kitabu cha Yohana 14:27, ina maana Yesu ametupa amani na ametupa zawadi nyingi ambazo leo nataka nikufundishe ili tuzielewe, tuzijue, na tunapomtafuta Yesu tukamkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambapo Yesu anatupa neema ya rehema, neema ya msamaha wa dhambi, neema ya kuwa watoto wa Mungu, neema ya kuunganishwa kwenye ulimwengu wa roho na kuwa watoto halali mbali na dhambi zetu tulizozitenda tangu awali. Sasa mambo haya ni faida tu na ni gharama tu za Yesu ameamua kulipa ili tupate bure. Alilipa fidia ya damu yake hapo msalabani alipokubali kudhalilika, kuteswa, kuumizwa, kugharamia mambo mengi ambayo yamemkosti ili sisi tuwe na faida. Kitu cha kwanza ambacho tumepata bure kabisa ni amani. Maandiko yanasema, nanyi nawapeni amani, nawapeni amani yenu yangu niwapavyo mimi, si kama dunia itoavyo. Na lengo la kutupa amani ni kufurahi, kuwa watulivu, lakini pia kutogopa na kuwa majasiri. Lakini zawadi ya pili aliyotupa ni zawadi ya wokovu. Wokovu ni nini? Ni msamaha wa dhambi pale tusipostahili, kwamba tunaweza kuokoka kwa kubatizwa kwa maji na kwa Roho, lakini tukajazwa Roho Mtakatifu ambaye huo wokovu utaweza kutusaidia kwenye safari yetu ya kwenda mbinguni. Na wokovu ili upatikane, lazima ukiri kwa kinywa chako na uamini moyoni mwako na ubatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho, umwamini Yesu na upate zawadi hiyo. Na baada ya hapo anaweza kukusaidia, au zawadi unayoipata ni kukutumia Roho Mtakatifu, ni kumwomba Baba akuagizie Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 15 mpaka 31. Anaagiza msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Yule anakuja kukusaidia, kukufundisha yote, kukukumbusha yote, kukubatiza kwa moto wa Mungu, lakini pia kukutia nguvu, lakini pia na kukutakasa ili adui asiweze kuona uovu ndani yako, lakini pia akupe nguvu ya kuweza kushinda uovu. Ndio maana unaweza ukute mtu ameokoka lakini hawezi akaishinda dhambi. Ni mtumishi wa Mungu, ni kweli ameitwa kwenye huduma, lakini bado anasumbuliwa na mambo ya mwilini. Kwa Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuunguza, ni kukuchoma na kukutakasa na kukubatiza kwa moto. Yesu anakubatiza kwa maji, unapata wokovu na msamaha wa dhambi, lakini baadaye lazima akubatize kwa Roho Mtakatifu. Ina maana anapomuomba Roho Mtakatifu akaja juu yako, ina maana sasa hapo anabadilisha nia zako. Ndio maana unaweza ushangae watumishi wengi wa Mungu wanaweza kutawala hisia za mwili wao, ni kwa sababu wana nguvu ile ya Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema tumtafute Mungu na nguvu zake. Kumtafuta Mungu ni kumpokea Kristo na kumwamini ili tuwe watoto wa Mungu. Lakini kujazwa nguvu ni pale unapopokea Roho Mtakatifu akajaa ndani yako, akakupa nguvu, akakupa karama, akakupa vipawa. Kumbuka Yesu anaweza kukupa huduma tano: huduma ya utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Lakini hizo huduma ukiwa hauna Roho Mtakatifu, zile huduma hazitokuwa na nguvu. Ndio maana unaweza ushangae wapo watumishi hawana nguvu ya Mungu, hata wakikemea pepo haitoki, ni kwa sababu Roho wa Mungu hajaingia ndani yao. Na watu wale ndo hao hao watumishi, unaona makanisa hayana nguvu ya Roho Mtakatifu, na hao hao ndo unaona waumini anaenda kanisani lakini anasumbuliwa na shetani, haoni maono, haoti ndoto, Mungu asemi naye. Kwa hiyo anatembea kama kipofu. Si kusema hajaokoka au hajampokea Kristo. Anaweza awe na neema ya wokovu, lakini ateseke duniani kwa sababu hana nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoanza kujua siri hizi, ndugu, tutaanza kufanya mambo makubwa duniani. Lakini kitu cha pili anachokupa Yesu, amini cha tatu, ni neema. Neema ni hapo unapoweza kusamehewa dhambi na kuomba toba na ukasamehewa na ukapata neema ya kuwasamehe wengine, na hapo hapo kwa kupitia damu ya Yesu, msalaba wake na jina lake ukaweza kuokolewa. Lakini kitu cha nne ambacho amekupa kama zawadi ni jina lake. Jina la Yesu ni ulinzi. Jina la Yesu ni mamlaka. Maandiko yanasema ombeni lolote utakalo kwa jina langu utapata. Na hata sasa mjaomba, mkiomba ombeni. Kitabu cha Yohana, soma kuanzia mstari ule wa sura ya 15 na kuendelea, utagundua hicho kitu. Lakini kuna kitu cha nne ni Roho Mtakatifu. Ina maana Yesu Kristo anakusaidia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukuja kupitia jina la Yesu. Soma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 15 mpaka 31. Yesu mwenyewe anasema kwamba sitowaacha ninyi yatima, bali nitawatumia msaidizi ambaye atakuwa pamoja nanyi milele, ambaye atawafundisha yote, atawakumbusha yote. Kwa Roho Mtakatifu ndo kazi yake, na tunapewa na tunampokea kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye anakuja kwa sababu Yesu amelipa gharama, na Yesu akiwa ndani yetu, ina maana Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani yetu. Lakini Yesu akiwa hayuko ndani yako, Roho Mtakatifu hawezi akakaa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu, wewe mwanadamu ni mchafu. Kwa hiyo unahitaji damu ya Yesu ambayo ni kamili, haikutenda dhambi, iliyokulipia gharama na kukusafisha pasipo na gharama yoyote, bure tu, ili iweze kukusaidia Roho wa Mungu. Kumbuka Roho ni roho mwenye hasira, hususan anaweza akavumilia dhambi. Kwa hiyo akiwa ndani yako, anayemuona ni Yesu, sio wewe. Kwa sababu sisi wanadamu tunatenda dhambi, tuna mawazo mabaya na kila wakati tunakosea. Lakini kitu cha tano ni upendo wa Baba. Unapokuwa na Yesu Kristo, ina maana yote alionayo Yesu yote ni anayatoa kwa Baba. Lakini Baba ni pendo. Kwa hiyo anapokuwa umempenda Yesu, umempokea, umemwamini, ina maana atamleta Baba naye watafanya makazi ndani yako. Na hapo ndipo Roho anakaa ndani yako. Soma kitabu cha Yohana 14 mstari wa ule wa 15 mpaka 31. Lakini kitu cha sita ni damu yake. Damu yake ni kwa ajili ya kukutakasa, kwamba alikubali kumwaga damu yake kwa ajili ya kututakasa na kutukomboa kwenye dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu ni kwa ajili ya utakaso, ametupa zawadi bure. Lakini kitu cha saba ni imani. Maandiko anasemaje? Waibrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia anakwambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini ukisoma Waibrania 11:6 anakwambia lakini pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni Baba Mungu. Tunaweza tumpokee Baba, tunaweza tumpokee Roho, na lakini pia tunaweza tumpokee Baba kupitia tunapompokea Yesu. Ndio maana akasemaje, mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Ananipenda sana, na ukinipokea mimi ukafata maneno yangu unayosema, ina maana nitakuja na Baba tuweke makazi ndani yako. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo ipo, wengi hatujui, lakini haya nimekufunulia ili uelewe unapokuwa unatembea na Yesu kwamba umekamilika, hauna mashaka. Unachohitaji baada ya kumpokea Kristo, kuokoka, kubatizwa, unachotakiwa ni kumwomba Yesu aachilie Roho Mtakatifu, au kumwomba Roho Mtakatifu mwenyewe ashuke ndani yako, kwa sababu akishaona Yesu yupo ndani yako, yeye ataweza kuja kwako, na atakuja kwa jina la Yesu, na atakusaidia mambo mengi, kukuboresha kwa mambo mengi, kukujaza karama na vipawa kwa mambo mengi, kukupa matunda ya Roho Mtakatifu na kukutengenezea tabia za Kristo ambazo ni za kushinda dhambi. Lakini hatuwezi tukashinda dhambi, tutakuwa kimwili. Tukiwa tumeokoka tu, hatujajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayeweza kukutakasa. Roho Mtakatifu Ndiye anayeweza kukubatiza kwa moto na kufuta kila kiu zote za mambo ya duniani na kuanza kukufundisha mambo yote ya mbinguni kama msaidizi mkuu. Nawapenda, God bless you. Nataka nikuombee Mungu kwa jina la Yesu. Namwombea kaka huyu, mama huyu, dada huyu, baba huyu anayesikiliza sasa. Naomba ujazo wa Roho Mtakatifu juu yake. Naomba Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, mjae, mfundishe, msaidie, mkumbushe yote. Mtakase na kumbatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, ili atembee na wewe siku zote. Upendo wa Baba uwe ndani yake, neema ya Kristo iwe ndani yake, roho saba za Mungu, viremba 12 vya Yesu, lakini mataji 12 ya Yesu, na nyota 7 kwenye mkono wa Yesu, na vinara 7 vya Yesu Kristo vimwandame mtu huyu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amini kwamba sasa umejazwa, unaweza kusapoti Injili jinsi Mungu atakavyokuwezesha, ili tuweze kufikia watu wengi, kufanya mapenzi ya Mungu, na ili Mungu akubariki. Kumbuka Mathayo inasema, Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha kila kitu, tunahudumia kazi yako kwa mali zetu, nguvu zetu na injili yetu, tufanyeje? Akasema atakayejitoa kwa ajili ya injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Sasa injili unaweza uhusike wewe kuhubiri, au unaweza kusupport yule anayefanya, ili injili ikiwa inasambaa duniani kote, ina maana na Mungu aweza akaacha maisha yako. Na waombea na kukubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.